Ni watu ambao they have a demonic wisdom. Watu wanaelewa ya kwamba tumeingia majira ya Bwana kutembelea watu katika ibada bila dini. Hallelujah. Because if we can say we want to understand how many churches are represented here, all of us are from different churches. And the devil understand we are in that era. Ya nini? Ya kumwalika Bwana kupitia ibada ya sifa. Na hizo inaitana wadada, wamama, waume na watoto ambao wataelewa tumeingia katika majira mapya. Na Nakuru, as it is said, it is the city of God. Hallelujah. Nakuru ni muji wa Bwana, na ikiwa ni muji wa Bwana, vita ni vikali zaidi, because the enemy is fighting that people may not understand, ama watu hawataingia katika mwangaza wa neno, mwangaza wa kuelewa ya kwamba Mungu wakati anaabudiwa, yeye mwenyewe huja na anachukua zile vita. Ndio maana mwenye Zaburi anasema ya kwamba enyi malango ya milele, inueni vichwa zenu, ili mkuu hodari katika vita. Na huyu hodari katika vita ni nani? Ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa majeshi. Hajawahi poteza vita. And why do we lose the battle? Because we are not prepared for it. Brethren, are you prepared for this? Are you prepared for this battle? You know, battle of revival begin with such a thing. Na unakuta ya kwamba, and by the way, you shall be approached by so many people who want to sponsor this. Hata wenye vilabu watakuja waambie ya kwamba we want to sponsor this. It is the high time to stand na kusema ya kwamba we are bringing a distinction ya kwamba kanisa ama waaminio lazima Bwana wainue na kwa njia ya kifedha. Waaminio Bwana wainue kusimamia Bwana. Si kuambiwa ya kwamba Pastor Eric, sijui vilabu za Nakuru, lakini kuna moja asubuhi niliona inaitwa 7D. Ukute anakwambia ya kwamba mnaweza kuja muabudie hapa. This is the high time tukutangaza ya kwamba enough is enough. Tell your neighbor, enough is enough. Hizi vita za majira mapya, wakati Samsoni alikuwa ameitwa akomboe Wanaisraeli, anakutana na mtu ambaye anaitwa Delaila, mrembo mzuri. Na Delaila, wacha nikwambie, is a mantle. Praise the Lord. Delilahs, you will meet them in men, you will meet them in women. About they are approaching you because they understand what awaits you. Samsoni, mtu ambaye alikuwa ameitwa kukomboa like such a county of Nakuru, anajipeana mikononi ya mwanamke. Na what happening next? Macho yake inang'olewa. Macho iking'olewa, Samsoni, mtu ambaye alikuwa ameitwa na hatima kubwa, anaanza kulia macho yake mawili. And yet this man was called to bring a deliverance in his own generation. May the Lord help us ya kwamba kama vijana wa Nakuru kutapatikana watu ambao wanamuogopa Bwana, si kukuja kwa ibada and yet you have compromised. Mashini mnasikia ya kwamba in such a service when we are coming here, tumwambie Bwana ya kwamba have mercy, oh God, because mahali pengine tumetoka kumekuwa na a lot of compromise, vita vikali sana, vita vya utakatifu. Na once you fail the exam of righteousness, ujue ya kwamba shetani amekuweka chini. And I want to bring this awareness to all of us. We have come into the limelight ya kwamba Nakuru knows that they are young people.
Righteous people ambao wamekusanya mahali sasa, hawayuko kwa nyumba, wameondoka sasa kwa nyumba. And these people, they have an understanding ya kwamba the God we serve is a righteous God. Unajua wakati Mungu alikuwa, wakati revival zilitokea, to some point hawa watu hawakuwa wanajua what is happening. Wanaenda wanakuta wanaombea viwete, wanasimama. Right now you have the word of God, you have the understanding of God, you are expectant of God to do so. If you are compromised, hata ulie usiku mzima, hata uwe na sauti mzuri namna gani, God will not come and visit you. And what you be bringing unto you is judgment. Na nimekuja kutangaza siku ya leo ya kwamba Nakuru, ibada ambazo zitainuliwa ni ibada za watu ambao wanamuogopa Bwana, in the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Ningeomba zote tusimame kwa miguu yetu kwa sababu I feel we need to enter into a spiritual warfare. I don't know whether you understand that in this era that we are in, kuna kuwa na intertwining of the people who are born again and the people who are not. Hallelujah. Unakuta kuna mugithi hapa town, lakini watu ambao wameambiwa tutawaslotia a space ya kigosho. This is not the time for that. Hii ni wakati wa kusema ya kwamba imetosha, imetosha. Tell your neighbor, enough is enough. Come on, tell your neighbor, enough is enough. Na wametarget Nakuru sana because they understand Nakuru has a covenant with God. Tell your neighbor, you have a covenant with God because you are Nakuru. Praise the name of the living God. Tunaona ya kwamba Samsoni baada ya kuchoka, ndiyo maana anainuka, anapewa nguvu mpya na anaenda anaua watu wengi zaidi kuliko wakati alikuwa na macho yake mawili. And now time has come. I'm encouraged to see people who are not lazy. Watu ambao wameshinda kwa maofisi, wamechoka, lakini wanasema lazima tukamuinue Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa dakika moja, inua mikono yako katika haya madhabahu. Oh, ripla.